Kwa mujibu wa jarida la Forbes linamtaja nyota ya Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa rasmi ni mali ya Al Nassr kutokea Saudi Arabia kama ndiye mchezaji anaingiza mkwanja mrefu zaidi katika listi ya wachezaji ambao wanaingiza mkwanja mrefu. Ronaldo anaongoza kwa kuingiza mkwanja mrefu kwenye listi hiyo ambapo yeye anaingiza mkwanja wa euro milioni 165. Nafasi ya pili ni Kylian Mbappe kutokea Paris Saint-Germain, yeye anaingiza kiasi cha euro milioni 105.8. Lionel Messi katika nafasi ya tatu kutokea Paris Saint-Germain, yeye anaingiza kiasi cha euro milioni 90.9. Nafasi ya nne ni Neymar kutoka Paris Saint-Germain, yeye anaingiza kiasi cha euro milioni 71.9. Mohamed Salah kutoka Liverpool katika nafasi ya tano, yeye anaingiza kiasi cha euro milioni 43.8. Haaland kutoka Manchester City katika nafasi ya sita, yeye anaingiza kiasi cha euro milioni 32.2. Robert Lewandowski katika nafasi ya saba kutoka Barcelona ya Spain, yeye anaingiza kiasi cha euro milioni 28.9. Eden Hazard kutoka Real Madrid, yeye anaingiza kiasi cha euro milioni 25.6 katika nafasi ya nane. Nafasi ya tisa ni Andres Iniesta ambaye anaingiza kiasi cha euro milioni 24.8 na nafasi ya 10 ni Kevin De Bruyne KDB all the way kutoka Manchester City, yanaingiza kiasi cha euro milioni 24. Kabla ya nyota Cristiano Ronaldo kujiunga na Al Nassr ya Saudi Arabia, nafasi ya kwanza alikuwa ni Kylian Mbappe kutoka Paris Saint-Germain ambaye alikuwa akiingiza kiasi cha euro milioni 105.8. Hivyo Cristiano Ronaldo kwa sasa yeye ndiye kinara ambapo anaingiza kiasi cha euro milioni 165 ambapo anakipiga katika klabu ya Al Nassr kutoka Saudi Arabia kwa kandarasi ya miaka miwili, ambapo mwanzoni kabla ya kujiunga na klabu hiyo Ronaldo alikuwa katika nafasi ya tatu ambapo alikuwa akiingiza kiasi cha euro milioni 82.7.